Tumetoa tozo. Tumetoa tozo baada ya kufanya tafiti, tukaona kwamba tukitoa hizi tozo zitakwenda kuimarisha mifumo, lakini zitatoa unafuu katika uwekezaji. Na kwa ujumla tumetoa tozo zipatazo 13. Na tozo hizo mimi naomba niliseme ili wadau wetu waweze kujua kwamba serikali hii imedhamiria kweli kutengeneza mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara. Na serikali kweli imepania kupunguza mzigo wa uendeshaji kwa wawekezaji ili waweze kuzalisha kwa tija. Tozo tulizoondoa mojawapo ni tozo ya usajili. Tozo ile ilikuwa inachajiwa kuanzia 5,000, 50,000 mpaka 1,800,000. Hii tozo imetolewa, usajili wa OSHA ni bure. Kulikuwa na tozo nyingine ya fomu. Fomu ilikuwa inachajiwa 2,000. Sasa kwa kuwa tunatumia online hakuna haja, kwa hiyo na hii tozo nayo imeondolewa. Lakini kama nilivyosema awali, kulikuwa na mwingiliano wa majukumu kwamba labda Fire anakuja anafanya hicho hicho, OSHA anakuja anafanya hicho hicho, na sisi tulifanya tathmini ndani, tukaona kwamba kweli kulikuwa na maeneo ambayo tulikuwa tunaingiliana, ambayo ni kwamba tukienda eneo la kazi ukikuta watu wana ukosefu wa miundombinu ya kuzimia moto, OSHA ilikuwa inatoza penalty ya 500,000. Lakini sasa swala hilo tumewachia wenzetu wa jeshi la zimamoto, lakini haituondolei wajibu wa kuhakikisha kama mifumo ipo. Kwa hiyo hili nalo tumeliondoa. Lakini kulikuwa na ada ya leseni kama nilivyosema kwamba sehemu ya kazi inapo comply wanapewa leseni ya ithibati. Ile leseni ilikuwa inachajiwa 200,000. Sasa leseni hiyo ni bure. Lakini kulikuwa na ada ya ushauri kwamba tunataka tukushauri masuala ya usalama na afya, unalipa 450,000. Hiyo nayo tumeiondoa. Kulikuwa na ada ya mafunzo ya elimu kwa umma, elimu kwa umma ambayo ilikuwa inachajiwa 250,000 kwa mtu, na yenyewe imeondolewa. Kwa hiyo elimu kwa umma tunatoa bure. Lakini kulikuwa na ada ya uchunguzi wa ajali. Kama mtakumbuka vyema, nimesema kazi yetu ni kuchunguza ajali zinapotokea, na ile ilikuwa na gharama zake. Gharama zile zilikuwa zinaanzia 500,000, lakini sasa hivi ni 120,000. Kulikuwa na issue ya kupima allergy. Nimesema tunapima afya za wafanyakazi na tuna madaktari. Tulikuwa tunapima allergy, mzio. Kile kipimo ilikuwa ni 25,000, sasa hivi ni bure, lakini kipimo kinapimwa. Lakini kulikuwa na kipimo kingine cha kuangalia kilele cha upumuaji wa mapafu, kilikuwa ni shilingi 10,000 na chenyewe tumetoa. Lakini katika juhudi zingine za kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya uwekezaji, kulikuwa na vipimo vya umeme tulivyokuwa tunavifanya kwenye vituo vya mafuta vilivyopo katika maeneo ya pembezoni vijijini. Vile vituo tulikuwa tunatoza 650,000, lakini sasa hivi ni 150,000. Na hiyo tumeifanya makusudi kabisa ili kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaenda sehemu za pembezoni, wawekeze kule, wafungue vituo vya mafuta ili kuondoa athari ambazo wote tunaziona kwamba mafuta yanawekwa kwenye chupa, yanawekwa kwenye madumu. Sasa jambo lile linahatarisha usalama wao. Lakini tunasema tumetoa tozo, labda tuseme impact yake ni nini? Kwa sababu tunaweza tukatoa tozo lakini hazina impact. Zile tozo tulizotoa ni kama vile serikali nayo imewekeza, kwa sababu jumla ya tozo zote tulizotoa zinafika karibia bilioni 35. Sasa mnaweza kuona kwamba bilioni 35 ni nyingi sana, ni madarasa mengi sana, ni barabara kilomita nyingi, lakini ni madawa mengi. Nije kwenye mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hiki cha miaka miwili kupitia sheria ya usalama na afya mahala pa kazi, ambayo mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara nchini. Katika kipindi cha miaka miwili cha kinachoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wote tumeshuhudia juhudi kubwa ambazo amekuwa akizifanya kuleta wawekezaji, kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja nchini, wanawekeza, wanapowekeza wanatengeneza ajira, wanapowekeza uzalishaji unaongezeka, pato la taifa linakuwa, serikali inapata kodi ambayo ndio inayokwenda sasa kutengeneza miundombinu iliyopo ya kijamii. Kwa hiyo Tumemwona Mheshimiwa Rais akifanya hilo, lakini anapofanya pia hili ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika ibara ya 130F chama kimewaahidi wa Tanzania kwamba tutalinda afya na usalama wa wafanyakazi maeneo ya kazi kwa kuendelea kutoa elimu. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tunatekeleza kama mpango mkakati wa taasisi, lakini tunatekeleza kama maelekezo ambayo chama kimeielekeza serikali. Kwa hiyo mtaona tunakwenda na tunatekeleza ilani vizuri kabisa, na inaweza kuwa hata ni sababu ya kuaminiwa. Na mimi niseme tu kwamba OSHA ni taasisi wezeshi. Na kama OSHA ni taasisi wezeshi, maana yake ni kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanakuwa mazuri, kwa sababu huduma za usalama na afya ni huduma ambazo ni mtambuka, zinagusa sekta zote za uchumi. Na ndio maana mtatusikia sisi watu labda wanaweza kuwa wanatusema sana, kwa sababu tunagusa mahali popote pale penye mfanyakazi, popote pale penye sekta ya uchumi, OSHA ana mkono wake pale. Na sisi kama taasisi tuna wataalamu wa kada zote hizo. Tuna wahandisi wa umeme, tuna wahandisi wa mitambo, tuna madaktari, tuna wasanifu wa majengo. Kila kada ambayo mnaijua inagusa sekta za uchumi sisi tunayo. Kwa hiyo ndio maana nasema ni sekta ambayo ni mtambuka na inagusa sehemu zote za uchumi. Lakini ni nini ambacho tumekifanya katika kuboresha mazingira ya uwekezaji? Wote tunafahamu kwamba kuna andiko la blueprint ambalo liliainisha changamoto mbalimbali zilizopo katika utendaji ambazo zinakuwa ni kikwazo katika uwekezaji. Na changamoto zile ambazo zilitajwa katika lile andiko, moja ilikuwa ni urasimu, lakini lingine ilikuwa ni mwingiliano wa majukumu, lakini lingine ilikuwa ni tozo mbalimbali ambazo kimsingi zinaongeza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo sisi kama OSHA tulifanya tathmini za ndani, tukasema tufanye nini ili tuhakikishe kwanza tunaendana na maagizo ya viongozi, kiongozi wetu mkuu wa serikali, tunatembea kwenye maono yake ya kuboresha mazingira ya biashara. Kwa hiyo tulichofanya kwanza ni kupunguza urasimu. Wote mnafahamu mtu alikuwa akijisajili anaweza kukaa hata miezi miwili hajapata cheti. Kwa hiyo sisi tulifanya maboresho, tukahakikisha kwamba tunaboresha mifumo yetu ya TEHAMA. Kwa hiyo tulimesimika mifumo ya TEHAMA, na kwa fahari kabisa naweza kusimama hapa nikisema shughuli za OSHA 90% ni mifumo ya TEHAMA, yote mnayoifahamu ambayo iko ndani ya serikali. Lakini kubwa zaidi tumetengeneza mfumo wetu binafsi ambao unabeba ile core function kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora lakini kwa haraka na kwa wepesi. Tuna mfumo wetu ambao unaitwa Workplace Inspection Management System, yani WIMS. Mfumo huo mtu anajisajili, anaomba mafunzo, anafanya kila kitu kupitia mfumo, na ndani ya muda anapata cheti chake. Na kabla ya mfumo huo cheti kilikuwa kinachukua siku 14 na zaidi, lakini baada ya kusimika mfumo huu cheti kinatoka ndani ya siku moja au ndani ya masaa, akikamilisha taratibu zote. Na taratibu sio ngumu, ni kuatache tu dokumenti ambazo anatakiwa awe nazo. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba tumeboresha sana hilo ili kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais. Lakini kulikuwa na swala la kutoa cheti cha kukidhi matakwa ya usalama na afya mahala pa kazi. Tukisha kukagua lazima tukupe cheti kwamba eneo hili limekidhi. Kwa hiyo cheti kilikuwa kinachukua siku 28 hadi miezi wakati mwingine. Lakini sasa hivi cheti kinachukua siku 7 kwa mujibu wa sheria, lakini sisi tumeboresha, kinatoka hata ndani ya siku 3, hata ndani ya masaa, taratibu zote zikiwa zimekamilika. Kwa hiyo hili ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba tunapunguza urasimu na utekelezaji wa maagizo na andiko lile.